Kwa jina ninaitwa Mchungaji Wilson M. Lyambulile, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Imezu Samaria, Mbeya. Leo tuna ibada maalum kwa ajili ya kuandaa ibada ya maombi yatakayoanza tarehe 3 mwezi wa 12 2025. Maombi haya yatafanyika hapa kanisani. Wahusika ni washirika wa kanisa la EAGT. Maombi haya yatalenga kuombea kwa ujumla kama kanisa. Sisi tunasafiri tunaenda mbinguni, lakini pia tutaombea familia zetu kama kanisa, tutaombea ndoa zetu, tutaombea kijiji chetu, tutaombea taifa letu la Tanzania. Hii ndio kazi tuliyopewa kulibeba taifa letu la Tanzania kwa maombi. Lakini pia tutaomba ili watu waweze kuokoka, waachane na mfumo wa kuishi katika dhambi. Kwa hiyo washirika, leo tunapopata taarifa hii ni vizuri pia tupeane taarifa kwa washirika ambao leo hawapo. Litakuwa ni kongamano la baraka sana, itakuwa ni maombi ya baraka sana. Mungu awabariki sana.
Baba, tumeona kanisa la EAGT Inyala ambapo linaongozwa na wewe mwenyewe. Inasemekana kwamba maombi unafanya mara kwa mara, lakini leo hii tunaona barabara ambayo ipo pembezoni ni miongoni mwa maombi yenu mpaka saizi ajali zimekomesha kabisa katika eneo hili. Awali ilikuwa kuna ajali kubwa sana. Hili ukweli ukoje?
Ukweli upo sahihi. Swali lako nitalijibu kwa usahihi kabisa, kwa sababu kanisa ni nuru, kanisa ni taa. Kanisa la Mungu popote lilipo limebeba dhamana ya wananchi au ya taifa. Tunapoona ajali zinapotokea, tunachoamini ya kwamba wakati mwingine inakuwa ni adui ana mpango mbaya katika safari za wana wa Tanzania wanaposafiri na magari. Kwa hiyo tunachokiona, tunaona hakuna msaada zaidi, ni Mungu pekee anayeweza kukomesha, anaweza kuzuia. Kwa ndio sababu tunakuwa na maombi hayo, tunaombea maeneo ya barabara, usafiri wa magari, usafiri wa anga, usafiri wa maji. Hiyo ndio kazi tuliopewa, kwa sababu sisi tunachoamini adui shetani ndiye anayeweza kusababisha maafa yasiyokuwa na sababu. Kwa hiyo Mungu wetu tunaamini anaweza akaepusha pia.
Labda katika eneo hili la Inyala ni ajali ipi ambayo unaweza kukumbuka kichwani kwako ambapo mpaka leo unaikumbuka ajali mbaya katika eneo hili?
Ni ajali ni nyingi, lakini kuna ajali mojawapo ambayo ilitokea maeneo haya ya kanisa ambayo huyu dereva alikuwa ametoka Dar es Salaam, alikuwa kwenye gari ya IT hapa hapa karibu na kanisa hapa mlimani hapa. Kwa hiyo nilishuhudia kwa macho, hii ndio haitoki na ndiye naye nifanya kwamba niwe na maombi sana kuombea barabara zetu. Alikuwa na gari ndogo IT, wakati anapotaka kuovertake alikutana uso kwa uso na lori na alikufa hapo hapo. Hii inanipa sana uchungu na kuona ipo sababu kuombea safari za Watanzania hasa wanaposafiri kwenye safari za barabara.